Somo linazidi kushika kasi ndani ya maktaba. Leo kupitia maktaba nahitaji tumwangazie Edgar Chagwa Lungu. Huyu ni mwanasiasa wa Zambia ambaye alikuwa rais wa Zambia tangu Januari 2015. Siku ambayo ameanza kuliona jua ilikuwa mnamo Novemba 11 mwaka 1956. Vilevile alishindwa katika uchaguzi wa urais wa 2021 na mpinzani wake wa muda mrefu Hakainde Hichilema. Lungu ambaye aliingia madarakani kwa mara ya kwanza mwaka 2014 baada ya kufariki kwa Rais Michael Sata. Vilevile aliwataka raia wa Zambia kuungana na kuwa kitu kimoja baada ya uchunguzi kukamilika. Vilevile aliwahi kusema uchaguzi wa sasa umekamilika, ni lazima tuungane pamoja na tuwe kitu kimoja, aliwaambia maelfu ya raia wa Zambia. Nikufahamishe tu kuwa uchaguzi wa mwezi Agosti ulikuwa wenye ushindani mkali sana kati yake na mgombea wa upinzani Hakainde Hichilema aliyedai kuibiwa kura. Ilipofikia kuelekea kuapishwa kwa Rais Lungu, Hichilema alikwenda mahakamani kupinga ushindi wake, lakini mahakama ya kikatiba ikatupilia mbali kesi yake. Hichilema ambaye amewania urais mara tano bila mafanikio, pia alisema sherehe za kumwapisha Rais Lungu hazikuwa halali na zimekwenda kinyume na katiba ya Zambia. Hichilema alisema mahakama haikutoa uamuzi kuwa Rais Lungu alishinda uchaguzi huo. Huu ni uvunjifu wa katiba. Ukweli ni kwamba kura zetu ziliibiwa, alisema hivyo Hichilema. Vilevile viongozi kadhaa wa bara la Afrika walihudhuria sherehe hizo zilizofanyika jijini Lusaka, akiwemo Rais wa Zimbabwe Robert Mugabe. Lakini pia Rais Edgar Lungu alikuwa na matatizo makubwa sana ya kiafya, na vilevile ilimpelekea kushauriwa na madaktari kwenda kufanyiwa matibabu na wataalamu wa afya nje ya nchi yake ili afanyiwe marekebisho ya utumbo wa chakula ambao usinyaa na kumfanya aanguke. Rais Lungu akapelekwa katika hospitali ya kijeshi katika mji mkuu wa nchi hiyo Lusaka. Vipimo vimeonyesha kwamba rais huyo ana vimelea vya malaria. Jambo hilo lilimfanya kupaswa kuacha shughuli ya kilele cha siku ya wanawake duniani katika mji mkuu wa nchi hiyo siku ya Jumapili pindi alipokuwa hajisikii vyema. Pia madaktari kumtaka Rais Lungu akatibiwe nje ya nchi yake. Hii imetokana na kutokuwa na tiba ya hali ya juu ya teknolojia anayostahili kupata rais huyo haipatikani nchini mwake, hivyo ikamlazimu kwenda ng'ambo kwa matibabu. Lungu pia anatoka katika mji wenye kuongoza uzalishaji wa kopa. Nashukuru sana kwa kunisikiliza. Leo natumai utakuwa umeipata darasa zuri kabisa la kumtambua Edgar Chagwa Lungu. Mimi naitwa Shafi Biz. Tukutane wakati mwingine.